Yes, ndugu mtazamaji wa Town Tour TV. Leo nimepita mitaa ya Mwenge huko kidogo. Nimepita hapa kwa washikaji kidogo, nataka nifanye nao mahojiano mawili matatu kuhusiana na masuala ya siasa yanavyoendelea katika nchi yetu kwa sasa hivi, hasa katika hiki kinyang'anyiro cha uchaguzi. Then kuelekea kuwapata viongozi wetu ambao watatuongoza katika nani awamu inayofuata hii. Nimepita hapa nikakutana na mshikaji mmoja anaitwa Steve. Nitaka ni mmoja mawili matatu kuhusiana na uelewa wake pia na mtazamo wake pia kuelekea katika uchaguzi huu. Karibu sana tuungane katika interview yetu safi kabisa kutoka Town Tour TV. Eh bana Steve, vipi sasa?
Salama, habari ya kwako?
Mimi niko safi kabisa. Za hapa vipi?
Habari za hapa ni nzuri tu.
Eh bana vipi kwanza fomu imerudi?
Naam?
Fomu imerudi fomu?
Ndio.
Au wajumbe wamekula kichwa wajumbe?
Hawajala kichwa.
Maana sasa hivi bana habari sasa hivi bana wajumbe au wamekula kichwa.
Na hawajala kichwa, ile mitazamo ya watu labda pengine.
Ah, okay, haina shida. Eh bana, vipi unazungumziaje upepo wa siasa kwa mwaka huu? Hasa ukiona kuna wimbi kubwa sana la vijana ambao wamejitokeza katika kuchukua fomu na kwenda kutangaza nia ya kugombea katika uchaguzi huu. Wewe unaonaje upepo ni mkumbo au ni kweli wameguswa na wanataka kwenda kufanya kitu katika jamii yao?
Hapana, sio upepo wala nini, ila isipokuwa mimi ninavyoona kwa mpaka kwa dakika hii ushindi tunao. Jambo la kwanza, vijana wenzangu wote nimeshawahamasisha tayari, ambao walikuwa kwenye chama cha ambayo tunaona kama tunaenda ndivyo sivyo.
Tulia kwanza. Maana naona nataka kunipeleka ambako sijafika. Kwanza chama gani kwanza?
Mimi niko CCM.
Na unasema mpaka sasa hivi mmeshashinda?
Tumeshashinda mpaka dakika hii tu, yani tunajichanganya tu mpaka dakika hii. Ushindi sisi tunao sisi.
Sasa mmeshinda uchaguzi bado?
Ushindi uko nje nje mpaka dakika hii kiongozi.
Kivipi sasa uchaguzi si bado mzee?
Huwezi kupambana na baba yako hata siku moja.
Eh bana, hii nao ni mpya kidogo. Huko tusiende kwanza. Tufahamu kwanza wewe unachukuliaje upepo wa vijana wengi sana kujitokeza katika nani
Vijana wengi wote wameshajirudi mpaka dakika hii kwenye vyama vya upinzani hawapo, wote wamesharudi kwenye chama cha CCM.
Lakini sasa kuna vijana ambao wametoka wengi katika vyama ambavyo ni vya upinzani, hasa Chadema, CUF wamekuja kujiunga katika chama cha CCM. Lakini hawa wameenda kuchukua fomu katika majimbo yale yale au majimbo hata kama isipokuwa ni yale yale, lakini wote wajumbe wamekula vichwa, wote wajumbe wamekula vichwa, majina yamerudi. Umeelewa? Kwa hiyo unaona sio kama wamekuja kuharibia chama chenu, yani wamekuja tu alafu ili kutia tu dosari katika chama chenu.
Kwanza naomba utengue kauli, sio chama changu, sema chama chao. Naomba utengue kauli hiyo.
Wewe si mwana CCM babu?
Mimi ni mwana CCM, mpaka unaposema chama chetu, wale vijana ambao wamekuwa wameshakuhamasisha baada ambao hawajaingia kwenye mwelekeo. Ndio shida hiyo.
Sasa mimi nasema hivi kutokana na hawa si ni wageni, ina maana nyie ni wazawa, nyie ndio wenye chama chenu, hawa wamekuja tu. Wameama mwaka huu na wamekuja mwaka huu kuunga juhudi. Si ndio?
Yaani kwa kwenye Ndio. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani jambo la msingi ni hivi. Hata wewe mwenyewe ambao unaniuliza ndugu muhusika wewe. Jambo la msingi ni hivi. Inabidi sisi kama sisi tushikamane na kuweza kwa nani pewa taarifa kwamba tufanye moja mbili tatu kwa ajili ya kuendelea, tufanye nini kinachokuja mbele, sio tunarudi nyuma.
Kwanza wewe ulichukua fomu?
Sasa hivi tunasonga mbele, sio nyuma. Fomu mimi sikuchukua mimi.
Kwa nini?
Sikuchukua fomu mimi.
Hofu yako ilikuwa nini hofu yako?
Sio hofu yangu kutokana na nini kazi zangu ambazo nazifanya mimi.
Hao vijana hawakuelewi.
Sio kusema kwamba ni labda pengine ningeweza tena nikachukua.
Kuchukua ni jambo moja, kuchukua ni jambo moja.
Ningeweza nikachukua.
Inawezekana ukachukua afu watu wajumbe wakala kichwa.
Ndio hiyo sasa ndio upuzi ambao tutaka kupindisha mshale. Mshale unapofyatua unyoke sehemu moja.
Okay.
Sio unapindisha huku na huku. Nyoka nenda sehemu moja.
Okay. Twende katika point kwamba wewe unauonaje upepo wa siasa katika kipindi hichi hapa?
Upepo wa siasa, jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna shida yoyote kwenye uchaguzi. Tumeshaona mshindi ni nani na tunaelekea wapi.
Hiyo ya mshindi nani mimi nakupinga kidogo sababu uchaguzi bado, na hata hizi chaguzi ndogo ndogo ambazo wajumbe wamekula vichwa ilikuwa ni ndani ya chama tu. Sawa, ni miongoni mwa wale ambao wamechukua fomu ili waweze kutia nia, waweze kuteuliwa kuweza kugombea katika majimbo na madiwani pia.
Au
Kwa Kwa hiyo unaposema mmeshashinda bado ni mapema sana, usisemee hivyo kwa sababu uchaguzi mkuu wenyewe halisi hatujaufikia. Umeelewa? Mimi nataka tu ufahamu kwamba upepo unauelewaje kwamba siasa itakuwaje kutokana na unavyoona na upinzani uliopo sasa hivi, umeelewa? Kwa sababu tetesi ambazo zipo ni kwamba upinzani unaenda kujiunga tena. Nyie kama chama tawala hamuoni kwamba kutakuwa na ugumu fulani na upinzani fulani mkubwa kutoka katika vyama ambavyo vitaungana?
Sisi hatuwezi kuwa na ugumu wote. Kila kitu kishatafuniwa lazima utameza tu.
Kwa hiyo mmetafuniwa uchaguzi.
Sisi tuko vizuri tu, amaka hatuna shida.
Mmetafuniwa kivipi?
Sisi hatuna shida sisi.
Haya, sasa mmetafuniwa kivipi?
Kwenye kutafuniwa, maana kukwambia kwenye kutafuniwa, maana yake labda pengine kufafanulie, labda pengine nikueleweshe ili uweze kuelewa. Siku zote usije ukakuwa ukapambana na mtu ambaye mwenye sehemu yake. Sawa. Kwa hiyo yani wewe utakavyokuja kuweka yani lengo lako wewe yani ujue kwamba unapambana na mtu fulani na umwezi. Wewe acha tu, angalia mambo mengine.
Lakini tunaenda katika uchaguzi, yani uchaguzi ambao ni wa huru na haki, sawa?
Sisi tunaenda kwenye uchaguzi wa haki.
Wa huru na haki.
Huru na haki.
Kwa nini unajiamini sana? Kwa sababu vyama
Mimi najiamini 100% kwa 100.
Kwanza una kadi ya chama?
Kadi ya chama ninayo. Ila isipokuwa kwa sababu sina hapa before ningeweza kuonyesha.
Una kichinjio?
Ninacho ndio.
Kipo ndani?
Kipo ndani.
Wewe mwaka wako mwisho kupiga kura ilikuwa ni mwaka gani?
Toka Magufuli alipoingia madarakani.
Ilikuwa ni mwaka gani?
2025.
Ilikuwa ni mwaka gani?
2025.
Nimalizane na huyu bwana katika hili swala la mwelekeo wa siasa na uchaguzi katika kipindi hichi hapa. Nafikiri umemwelewa na umemsikiliza kidogo kwa uelewa wako utakuwa umeelewa, na yeye pia kutokana na majigambo yake na chama chake na mwelekeo wa chama chake katika uchaguzi huu hapa. Fresh, ngoja tuone una lipi la kuambia Watanzania, wapiga kura na wagombea kwa ujumla wake.
Ninachokitaka ni hivi, pasitokee tatizo. Amani ndio jambo la kwanza.
Bwana Steve anasisitiza amani sana.
Amani.
Wewe pia nafikiri umesikia amani ni kila kitu katika taifa letu.
Amani.
Hata sisi bia nani pia hapa bila kupona amani tusingekaa hapa na kufanya interview yetu hii hapa kabisa. Kwa ndio kama ulivyosikia. Tuendelee kufuatilia channel yetu pendwa kabisa Town Tour TV. Ciao ciao, siku nyingine.